Jerusalemu tunalishwa chakula kila siku. Kila siku tunalishwa chakula mahali hapa. Unapoingia hapa, Mungu ameinua watumishi wake, wanatujenga kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna mahali ulikuwa unaona umevunjika moyo, unakuta roho yako inafunguka kupitia mafundisho na kupitia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtumishi wa Mungu jana alihubiri kuhusu neno kwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mtumishi Paulo, jinsi alinena na Mungu na alivumilia kwa ile kazi Mungu alimpa. Alikubali hata kuliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alikubali kila jambo linamkuta. Alisema hatawacha Mungu, hatamwacha Yesu, atasimama imara hadi nyakati yake ya mwisho akarithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe ndio Paulo wa leo. Katika wokovu, katika safari ya wokovu kuna changamoto nyingi mno. Kuna mambo utayapitia, lakini kumbuka, tazama, kumbuka mpendwa, nyinyi ambao mnasoma Biblia mnapata mafundisho na mnapata maneno kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, mnapata watumishi wa Mungu waliosimama na Mungu. Akina Ayubu walijaribiwa, lakini walivumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa tusimame. Hata ikifika mahali unaona umevunjika moyo, mpendwa, unaambiwa usimame na mtumishi Paulo. Simama jinsi mtumishi Paulo alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Usilegelege. Hata mimi neno linigonga. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi majaribu itakuja ni saa ngapi. Haijalishi majaribu yanapofika. Hata angalia umesimama vipi. Majaribu ikifika itakushika tu. Lakini ushinde majaribu kwa jina la Yesu. Ushinde majaribu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hata juzi hapa, hata mtumishi wa Mungu akaambia waombezi wanisaidie na maombi. Maanake ilifika mahali nilikuta kama ninarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini kurudi nyuma kwangu, Mungu alinionyesha ni wangapi wamesimama na Mungu. Wangapi wamesimama kama Paulo? Wangapi wamesimama na Yerusalemu? Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hata wale wapendwa walinisaidia kwa maombi, Mungu awabariki sana. Na wafunguliwe, baraka zao zifunguke na huduma zao zikainuliwe kwa jina la Yesu. Wake Yesu asifiwe. Ninakumbuka Mungu aliponiunganisha na mtumishi John, Pastor John. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tusimame na kanisa, tuongoze watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na jambo na kusudi kuniunganisha na mtumishi John ili tukaweze kuendeleza kazi ya Mungu, tukaweze kuinua watoto wa Mungu, tukaweze kufungua watumishi wa Mungu. Liwe kweli tulivyosimama, Mungu anatenda miujiza, Mungu anafungua, lakini shaitani anaingia, anataka kutukatanisha ili tusipeleke injili mbele, ili tusimalize kazi ile Mungu alitupangia tukafanya katika ulimwengu huu, ili nikwame njiani, lakini shaitani ameshindwa kwa jina la Yesu. Injili inaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahi unaposimama na Mungu, shaitani anafurahia. Shaitani wafurahii. Hata unaposimama ukihubiri mahali hapa, unaposimama ukiomba, ukivunja kila nguvu za giza, ukichoma mapepo, shaitani yuko mbioni. Usikubali kuwekwa chini. Tunaamua tukaze mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata majaribu yaache vipi, hata mwanadamu aingie katikati kutenganisha watu waliounganishwa na Mungu, wakafanya huduma ya Mungu, wakainua baba, wakainua kazi ya Mungu. Shaitani anapoinuka, Mungu anaingia katikati. Watu wanaposhangilia, Yesu anasema nimeshuka mwenyewe. Injili ya Yesu iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yesu iende mbele, iende mbele. Mungu hakukuwa mjinga. Mungu alikuwa na kusudi na lengo. Bwana Yesu asifiwe. Kunena nasi, nendeni mkafungue roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Monica hujamaliza, unataka kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaingia katikati, anataka kutenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake shetani anajua wawili wanaposhikana wataenda mbele na watapeleka injili mbele. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameingia anataka kate kamba moja, haitawezekana kwa jina la Yesu. Haitawezekana kwa jina la Yesu. Haitawezekana. Ahadi yenye Mungu alitupa tukafungua roho za watu. Ninaomba Mungu azidi kunitia nguvu na kunijaza mafuta na watumishi wake na wale ambao tuko nao na wale wote wamefunguliwa wakabarikiwe na wajae upako, wajae mafuta, wajae glory. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mafuta ya Yesu ende mbele, maanake tukifika kule tutajibiwa. Wewe mtumishi John Bishop, wewe Monica, kazi niliwapa mulifikisha wapi? Ulifika njiani ukawacha mwenzako akaenda mbele, ama uliendelea na mwenzako hadi mkafika mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Yesu ninaomba azidi kuingia katikati. Yesu azidi kusimama nasi na kututia nguvu. Na shetani anapoingia kuingia katikati kututenganisha, hiyo roho nimekataa kwa jina la Yesu. Maanake siku ya hukumu ikifika, hautakuta hukumiwa mtu mwingine, nitahukumiwa mimi, mtumishi atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hatukufikisha hadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tufike Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Kazi ya Mungu tutafanya sana, na kama ni madhabahu ya Mungu tutazifua sana, tutazidi kufua madhabahu za Mungu. Maana shetani aliingia katikati akapata njia ya kuingilia madhabahu. Kazi ya kufua madhabahu nitafua sana. Maana ni kazi Mungu alinipatia. Mungu alinipatia nikafanya usafi katika madhabahu yake. Madhabahu ikiwa chafu, kuanzia usafi ya macho mpaka usafi ya kiroho, tutadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha Mungu afanye kazi yake. Na wahuduma walio mahali hapa, wacha kuwa na kinyongo. Tuwachane kubeba Monica kimwili. Wachane kunibeba kimwili. Ukinibeba kimwili utaumia. Jamani, tukaze Bwana kwenda mbinguni. Tukaze Bwana kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia Yerusalemu, umeenda kwa kuhani, amekuona, akaona uko na huduma ndani yako. Bwana, hata mimi nilipoingia kanisani mtumishi alinijua. Sikujijua, lakini mtumishi alinijua. Nikajiuliza, mtumishi ananiambia na huduma, na huduma gani kwanza? Kwani mimi na huduma gani? Mimi nimekuja kuombewa mapepo na Bwana na huduma, na huduma gani? Sijui. Mtumishi anapokuambia una huduma, mama ti. Mtumishi anapokuambia una huduma, kijana ti. Maana Mungu ndiye anamtumia, sio kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapopewa huduma, wewe unajiona mimi ni kama Unawacha kujifungua maana umechukia Monica. Unawacha kujifungua roho yako. Unawacha kujifungua. Huyo Monica unamchukia. Mungu anakutumia kukujaza mafuta ili uende mbele. Jamani, tugundue siri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusigundue siri ya kukaa ndani ya Yesu? Kwa nini tusigundue siri? Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mimi na mtumishi John tulianza kanisa, tulianza kazi ya Mungu, safari tunaenda, safari tunaenda, gari tumepanda, tunapeleka gia, tunapeleka gia. Bwana Yesu asifiwe. Na mnapopanda gari lazima mpate maabiria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini abiria anapoingia anataka kondakta atoke akae Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, wacha nikwambie, huduma na kinyongo kuna mahali unaenda. Utadidimia. Utashinda. Kwa nini unadidimia? Kwa nini unadidimia? Badala ukaze mwendo, unalegea. Kwa sababu yule Monica anataka toke pale ndio nifanye huduma. Tutafuta kanisa tulikuwa wawili tu. Hakukuwa na watatu. Lakini sasa uonekana na Pastor John mnaongozana. Maabiria wa magari sasa wakazane nayo na wakazane kwa ile gari, wakaze mwendo, wakazane, wakaze mwendo. Wanataka kuangusha driver, wanataka kuangusha conductor. Gari itapelekwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Mnapanga gari itapelekwa na nani? Kati ya Pastor John na mimi tukianguka, gari itapelekwa na nani? Gari itakosa driver, gari itakosa conductor. Bwana Yesu asifiwe. Tumheshimu mtumishi wa Mungu. Tumheshimu. Mimi Monica namheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwogope Mungu, lakini mtumishi tumheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme naingiaga Yerusalemu, Pastor John hana bibi, lakini kuna mama maombi yuko pale, ni nani yule? Unaanza kujipiga piga vita hapa nyuma nyuma. Rudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefanya utumishi na Pastor John miaka karibu 5, lakini nimevumilia sana. Nimekanyagwa sana, nimekanyagwa, nimekanyagwa. Nakwambia tunaenda mbele. Maana tuko kiroho, hatuko kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunabebana kiroho, hatubebani kimwili. Tungekuwa tunabebana kimwili, tungekuwa tushakufa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa hii kanisa. Usiniangalie na macho mengine tofauti. We. Tufanye kazi ya Mungu, tufanye huduma. Wewe ni mtumishi, hubiri sana bila kinyongo. Wewe umeambiwa ni mwombezi, omba sana bila kinyongo. Ukiambiwa wewe ni mwimbaji, imba sana bila kinyongo. Wachani kuangalia Monica, utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Tena nampa mkono tena. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukapeleke injili mbele. Wacha tusonge katika ulimwengu wa kiroho mpaka mahali Mungu atatufikisha, aseme sasa Monica hapa mwisho, Pastor John hapa mwisho. Imefika siku ya hukumu na haya. Pastor John simama, Monica simama. Watoto wangu niliwapa mwachunge, mlifika nao wapi? Tutasema watoto wengi tuliwakaribisha Mungu, tulikaribisha watoto wako, tukakaribisha madhabahuni, tukaambiwa wafanye kazi ya Mungu, lakini waliingia chuki na kiburi na wivu, wakashindwa na huduma. Mpendwa, kuanzia leo nakufungua sikio. Kama wewe ni mhuduma, simama. Simama, simama, simama. Usiregeshe huduma nyuma, kwa sababu mambo mengine unawaza mengine hata haistahili. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia siri moja ambapo hakuna mwanamke anaiweza. Leo ninawaambia. Wacheni kuniangalia na macho ya nyuma. Kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaambia tangu nianze huduma na Pastor John, sijui nyumba ya Pastor John. Nani? Hakuna, hawezi kubali. Hawawezi kubali. Hakuna. Hawawezi kubali. Hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana Jerusalemu, tunafanya huduma Jerusalemu, hata tukitoka tukisindikizana, tunawachana pale pale, inaitwa pale ile skuli inaitwa Hallmark. Wengine walisema wataweka CCTV hapo. Kuweka CCTV maana yake ni nini? Pastor John na Monica wakitoka wakifika kwa Hallmark, wao wanafanya nini? Utajisumbua sana. Bwana mwanamke mwingine angeweza. Angekwambia siwezi fanya huduma na wewe na sijui kwako. Nitajua kwake siku akipata mama. Siku akipata mama, ndio nitaenda kwake nipikiwe chai. Naenda kwake kufanya nini? Tunaunganishwa tufanye huduma.
Nikate panga, nikate shingo, utasema mimi ni jeuri, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufanye kazi ya Mungu. Tuache kuumia roho. Msitubebe kimwili mwapendwa. Tungesimama kimwili, hatungefika hapa. Hakuna madhabahu inasimamishwa na uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu Mungu amechukia hata kwa Biblia neno usharati. Usharati, usharati. Usharati imetajwa mara nyingi kwa Biblia. Jamani, utapeleka injili ya Mungu wapi na usharati? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi Monica nianze kujibeba kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Nikikutana na Wafula nainua mguu. Nikikutana na Makau nainua mguu. Nikifika wapi kwa Njoroge nainua mguu. Alafu nikisema nasema mimi ni mama mwombezi Yerusalemu. Jamani, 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 huduma hii utafanya huduma gani Yerusalemu? Utaibika mahali hapa wapendwa. Utaibika. Bwana Yesu asifiwe. Huduma na uchafu hakuna mahali inaenda. Kwa kusema ukweli, hata mkambua fulani ni msharati na ni mtumishi wa Mungu na mnaona huduma imesimama. Jamani, ukaendeni kiroho, acheni kwenda kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha nikwambie, ukiota mtu ako uchi hana nguo, ni roho ya aibu na roho ya usharati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nyinyi chungeni. Kama wewe unafanya huduma na una roho ya usharati, hiyo inaonyesha wazi una roho gani ya usharati. Jamani, tuingieni kiroho, acheni tuache kuingia kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ninajua kuna shukushuku nyingi. Huyo Monica na John wamesimamaje? Yeye ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Wamesimama vipi? Na mimi pia ni mwanamke, wacha na mimi niingie huko. Masai naonekana yule Monica ashapita naye. Huyu pia atapita na mimi. Jamani, mtajidanganya. Mtajidanganya. Toa hiyo kitu kwa akili yenu. Jamani, simubarikiwe. Waimbaji karibuni. Kila kitu na wakati wake yenye Mungu amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji karibuni. Karibuni waimbaji. Hey. Mkisema waimbaji bado mwanyanya, mbona mnanyanya? Tusimameni tupeleke injili mbele, tuinuliwe. Waimbaji muinuliwe sana, waombezi muinuliwe sana, mapasta muinuliwe sana. Kwa jina la Yesu. Na mashas, mubarikiwe sana. Tunaenda kuimba wimbo wa kuabudu na tunyenyekee, tubondeke, tutoe mawaa kwa mwili yetu. Tutoe mawaa katika kwa mioyo yetu. Tumuinue Yesu, tupeleke injili mbele. Mubarikiwe sana.